Kwa jina naitwa Ashura Katunzi, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania. Leo tumekutana na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo tukiwa na jukumu la kuelezea utekelezaji wa majukumu ambayo Shirika la Viwango Tanzania tunayo. Shirika la Viwango Tanzania ina jukumu la msingi la kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa sokoni kwa kutumia vile viwango vya kitaifa ambalo taasisi inaviandaa kwa kutumia wadau mbalimbali wataalamu katika nchi. Katika taarifa yetu tuliyoiwasilisha kwenye kamati ya leo, tumeelezea mikakati iliyopo katika Shirika la Viwango. Tunazo kanda 7 na nia ya kuwa na maabara katika kanda hizo ili kupeleka huduma karibu kwa Watanzania, lakini mikakati ya kutumia mifumo ya TEHAMA kutoa huduma kwa urahisi zaidi kwa Watanzania na namna gani tutatumia mifumo ya TEHAMA kuhakikisha ubora na usalama wa bidhaa sokoni unaendelea kuimarika. Lakini pia na mikakati iliyopo ya kuwajengea uwezo wa wajasiriamali wadogo kupata elimu na teknolojia sahihi ili kuweza kuzalisha bidhaa zenye ubora na ziweze kuwa shindani katika soko la ndani na soko la nje. Lakini pia kwa kuelezea ni namna gani mifumo yetu inasomana na mifumo mingine ya taasisi zingine ambazo na zenyewe zinatoa huduma kuhakikisha Mtanzania anapata bidhaa bora na salama. Lakini pia mashirikiano ambayo Shirika la Viwango Tanzania inayo na taasisi zingine ambazo ziko ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa mfano WMA, Wakala wa Vipimo, Tume ya Ushindani FCC, lakini na sekta zingine za Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mifugo, namna ambavyo tunashirikiana kuhakikisha Mtanzania anapata bidhaa iliyokuwa bora na salama sokoni.